Taarifa ya utekelezaji wa miradi ya miji ya kimkakati Tanzania Strategic Cities Project TSP kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali kwa maana ya PAC tarehe 17 Januari 2020. Za manispaa ya Mtwara Mikindani, Kigoma Ujiji na Ilemela Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo ya mradi huu ni kuimarisha na kuboresha huduma za msingi ikiwa ni pamoja na A. Kujenga na kukarabati miundombinu ya barabara, madampo ya kisasa, masoko, stendi za mabasi, vituo vya magari ya mizigo, mifereji ya maji ya mvua, sehemu za mapumziko na vizimba vya kuhifadhia taka. Na B. Kujenga uwezo wa taasisi katika kutoa huduma hususan katika kujenga misingi ya uchumi wa wananchi, kuwezesha utekelezaji na uendeshaji wa mipango hii miji, kuimarisha ukusanyaji wa taka ngumu na ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Utekelezaji wa miradi kwa kutumia mkopo wa awali kwa maana ya parent credit. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya kwanza ya utekelezaji wa miradi ilianza kutekelezwa mwaka wa fedha 2010-2011 kwa kutumia mkopo wa awali kwa maana ya parent credit na kukamilika katika mwaka wa fedha 2014-15. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilifanikiwa kujenga barabara za lami zenye urefu wa kilomita 42.29, dampo la kisasa kwa maana landfill lililojengwa eneo la kijiji cha Chidaya, ununuzi wa makontena 61 ya kubeba taka ngumu sambamba na ujenzi wa vitako vya kubebea makontena hayo. Aidha, mfereji mkubwa wa maji ya mvua kwa maana storm water drain wenye urefu wa kilomita 7.64 ulijengwa. Kazi nyingine zilizofanyika ni ukarabati wa ofisi ya mhandisi wa jiji pamoja na ukarabati wa karakana ya jiji. Kazi hizi zimetekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 47 467 milioni 574 elfu 773.
Ni ukweli kwamba miradi hii inagharimu fedha nyingi za serikali. Lazima tuangalie sustainability ya miradi hii. Labda tunasema kwa kipindi hiki kandarasi wote hawa wana miezi 12 kama kipindi cha matazamio, na kipindi hiki kuna fedha yao ambayo haitalipwa mpaka tukabidhi mradi na tunalipa retention. Kwa hiyo swala hili la kuota nyasi sasa kwenye mifereji na nini itarekebishwa tu, na kwa kipindi cha miezi 12 naamini kabla hajatukabidhi tutakagua na wakandarasi nani wasimamizi wa miradi hii kwa maana ya wataalamu wangu watafanya vizuri sana zetu wa TARURA. Kwa hiyo tutahakikisha, na mimi ndio naidhinisha certificate kama mlipaji wa kwanza kwenye miradi hii. Ikitoka kwangu inakwenda kwa katibu mkuu TAMISEMI, baadaye inakwenda kwa PSD. Kwa hiyo nitoe tu hofu eneo hilo. Lakini baada ya hapo tutakabidhiwa. Sasa naamini sustainability ikoje? Wenzetu wa TARURA ndio wenye mamlaka ya barabara ya mijini na vijijini. Lakini pia TANROADS pia wapo kwa barabara hizi za serikali kuu. Kwa hiyo kwenye bajeti zao huwa kuna fedha ya maintenance kwenye ukarabati wa barabara zetu. Lakini hata hivyo jiji la Dodoma tunaongeza uwezo wetu wa mapato ya ndani. Ikiwezekana baadaye huko tu angalau tunakuwa na budget ya kusupport central government kwa eneo ya maintenance ya miundombinu hii ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Tumeanza vizuri na nafikiri tunaweza kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine ni ya matuta. Ni kweli ukipita eneo la Ilazo kulikuwa na zile rasta naziita. Zinasumbua kweli gari ndogo ikipita, na imekuwa ni usumbufu kwa wananchi hasa wanaotumia barabara zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza na kandarasi, sasa hivi tunaziondoa. Tutaweka yale matuta kama nilivyoshauri ya kwenda hivi kama mlima. Kwa hiyo kazi hiyo inaenda kufanyika hivi karibuni. Na tayari tumezungumza na msimamizi wa mradi huu kama coordinator ndani ya ofisi yangu ya jiji na mkandarasi mshauri, tumekubaliana tunatoa zote zile rasta na tunaweka matuta mazuri ambayo hayataleta usumbufu tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu pia hoja ya mitaro kuloka, ni kweli tumeona changamoto hiyo ipo na kandarasi wetu wamekuwa wasikivu sana. Pale wananchi wanapoleta mahitaji yao kama hayo, tunakwenda kutengeneza. Tumetengeneza maeneo mengi sana kama hivyo, na hii kwa sababu ni agizo la kamati hii tukufu, tutakwenda kutekeleza pale ambapo tunaona kuna changamoto hiyo. Jiji letu tuna mifumo miwili ya ukusanyaji wa taka ngumu ndani ya jiji. Kuna mfumo wa kwanza tunatumia kandarasi ambayo inafanya kazi ya kukusanya taka kwenye baadhi ya kata zetu, kampuni inaitwa Green Waste Company. Ndio na mitambo inapita huko, magari makubwa yale yanapita na kutoa taka kwenye baadhi ya kata. Lakini tumegundua kuna changamoto, tunaona pia tutumie vikundi vya wananchi kama kutoa fursa ya ajira kwa wananchi wetu. Lakini sasa bado uwezo wao mdogo. Kama pale Ipagala, unazungumzia Ipagala, kata Ipagala pamoja na Ilazo, tumeona bado kuna changamoto kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sasa hivi tumeongeza scope ya kazi ya kandarasi, tumetangaza tena zabuni kwa kata ya Ipagala, Dodoma Makolo, ambayo tuhusishe na kule wenzetu wa Kisasa na Nkungu. Kwa hiyo tumeongeza kata hizi, naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tukimaliza tendering process na tukakabidhi kandarasi tena kama Green Waste kufanya kazi ile kule, hadha hiyo haitatokea tena. Na tunaona Green Waste wanafanya vizuri kwa maeneo hayo ambao wanakwenda kuzoa taka wenyewe kama kandarasi.
Na upembuzi yakinifu wa mradi wa maji taka na maji ya mvua ndani ya mipaka ya jiji lote la Dodoma. Na kazi hiyo tulipewa dola 700,000 kutoka Benki ya Dunia. Kandarasi anafanya vizuri. Ifikapo tarehe 15 mwezi Mei atatukabidhi kazi hiyo, na Benki ya Dunia wako tayari kufinance kwa ajili ya kuwa na miundo mbinu ya kisasa ya maji taka na maji ya mvua ndani ya jiji letu. Hadi Ikulu ya Chamwino tumechukua kata tatu zile za Msanga, Buigiri na kata ya Chamwino yenyewe ili ku accommodate ile hadhi sasa ya makao makuu ya nchi. Kwa hiyo baada ya muda fulani jambo hili lingeweza kuisha. Lakini linalotokea pale sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wakati tunatandika ile lami kweli makandarasi yaliweza kufunika ile miundombinu ya maji taka. Sasa hivi ilimlazimu sasa baada ya kubaini kuna changamoto hiyo akate zile yale mashimo na sasa amefunika. Anafunika kwa kutumia chuma hizi maalum. Kwa hiyo pale tena kama kutakuwa na blockage ya maji taka, hatuna haja ya kuchimba lami tena. Tunakwenda kuzibua kwa kutoa ile mfuniko, na mmeona kule Mheshimiwa Bunge tumeanza kukamilisha jambo hilo. Awali tulikuwa tumechimba, lakini sasa tumeanza kufix yani ile mifuniko. Kwa hiyo nina hakika miundombinu yetu inaweza kuwa sustainable na haitaharibika tena. Na hii taa ziishii hapo tu. Mpango wetu wa kuweka taa ndani ya jiji letu, tunataka tuweke jiji hili lote liwake taa. Na tukikamilisha kuweka taa tunaweka street cameras. Na tutakuwa na control room moja tu. Tutamkabidhi RPC, anaangalia jiji lote kwenye kamera, kwenye screen moja na mji wote kwa ajili ya security. Kama wenzetu Pretoria South Africa. Tunataka tufike huko. Na hii inawezekana kwa sababu kuweka zile street camera sio jambo. Pale Moshi mwananchi tu mmoja ndio tusaidia kwenye ile ajali. Kafanya yeye mwananchi tu amegundua ile ajali itokea juzi mpaka nani imesababisha na nini. Kwa hiyo jambo ambalo sio gumu sana, kama tukishaweka taa ndani ya jiji letu, street camera inawezekana. Na hii itatusaidia jiji letu kuwa salama kabisa na kila mtu akafurahi kuishi hapa. Kwa hiyo swala taa zinazoonekana sasa, moja inawaka moja haiwaki. Kama mtaona kuna nguzo mbili mbili. Kuna nguzo ya awali ambayo ilikuwa ni taa ya umeme wa kawaida, lakini sio umeme wa jua. Hatujazing'oa zile. Kwa hiyo ukipita kwa haraka haraka utaona kama kuna taa haiwaki. Hiyo pia ipo. Lakini pia kwa sababu hiyo kuna baadhi ya maeneo ni kweli kuna changamoto ya taa ambazo hazitoi mwanga. Tunachokifanya sasa, bado kandarasi wao kwenye kipindi cha matazamio. Hatutamlipa mpaka taa zote zina kwa mujibu wa mkataba tunaona zinawaka zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi mlizotupa, sisi tuseme tu kwamba hizo pongezi kwetu sisi hatutalewa. Kwetu sisi zitatusaidia kuweza kuongeza nguvu na jitihada zaidi kupitia uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndani ya jiji la Dodoma, tukatekeleza majukumu yetu ili kutoa huduma bora kwa Watanzania. Naomba kuwasilisha.